E bwana, ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine tena. Hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Na siku hii leo moja kwa moja kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kwa mtu mzima kuitwa Modewji. Sasa Modewji ameweza kuandika ujumbe wa kipekee kuhusiana na kifo cha mjumbe wa bodi ya Simba Sports Club ambaye anaitwa hanspope. Sasa wanamichezo nchini wamepokea kwa masikitiko kwa kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Zakaria hanspope ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Sasa viongozi mbalimbali wa michezo wameshindwa kujizuia na kutamka ya moyoni kuhusu umuhimu wa kiongozi huyo katika tasnia ya michezo hapa nchini. Lakini licha ya kuwa kiongozi wa klabu ya Simba alikuwa mtu wa hamasa katika kuitangaza tasnia ya michezo kwa taifa kwa ujumla, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji amesema hanspope alikuwa ni mtu wa kipekee, alihakikisha klabu ya Simba kusonga mbele na alijali maslahi ya klabu. Sasa alinukuliwa akiweza kusema kwamba nimefanya kazi na wewe kwa miaka mingi na kila siku uliweka maslahi ya Simba mbele. Kaka yangu, ulikuwa na wema wa kipekee na ulikuwa wa kwanza na ulinyooka linapokuja swala la kulinda Simba. Hukuwa na maslahi binafsi, ulikuwa rafiki wa marafiki wa Simba na ulikuwa tofauti na wasioitakia mema Simba. Amesema hayo mtu mzima kuitwa Modewji. Lakini sasa kwa upande wake mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amesema hanspope alikuwa anapenda umoja na mshikamano kwa wanasimba wote, kwani alikuwa anapenda mafanikio kwa ujumla ndani ya klabu. Sasa alinukuliwa akiweza kusema kwamba ninamfahamu kwa miaka mingi akiwa ni mwanasimba mahiri mwenye msimamo wa ukweli, ni mtu aliyependa umoja na kupata mafanikio kwa ujumla. Siku zote alikubali kuitumikia klabu kwa moyo wake wote bila kujali muda wake, mali au hasara. Amesema hayo Mangungu. E bwana, hii ni habari kutoka pale klabu ya Simba ambapo kama unavyojua ndugu yetu mzee wetu hanspope ameweza kutuacha na nikimaanisha kwamba ameaga dunia usiku wa kuamkia leo. Sasa wanamichezo mbalimbali lakini pia viongozi wengine wa Simba wameweza kutoa yao ya moyoni kuhusiana na mtu huyo, wengi wakimuelezea kwa uzuri kabisa jinsi gani alivyokuwa na mapenzi na Simba. Na hata katika historia yake fupi pia unaona hata kipindi kile ambapo walikuwa gerezani, basi alianzisha timu ya Simba kule kama mashabiki na vitu kama hivyo. Lengo ni kuweza tu kuendelea kuisupport timu ya Simba, lakini pia kuonyesha mapenzi yake katika klabu hiyo. Anaonekana dhahiri shahiri kwamba alikuwa ni Simba kindakindaki na ni mtu ambaye alikuwa anaipenda sana klabu ya Simba. Na imani mtu mzima kuitwa hanspope basi unamfahamu kwa uzuri kabisa. So tumuombe huko aliko, basi Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi, na sisi tuliokuwa huku duniani basi tuweze kuyafanya yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yani yale ambayo tunatakiwa kufanya ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Jina langu naitwa Alex Mavindi, sina la ziada hadi kufikia hapa, lakini kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Nikutakie siku na wakati mwema, asante na kwa heri.